Hali ya huduma ya mama na mtoto kadri siku zinavyoendelea, huduma imeongezeka zaidi, hasa tukizingatia toka mwaka 2019 mwezi wa 5 tulivyokuwa na ile project ya MomCare kwa miaka 3 mpaka Oktoba 2022. Zamani hata mahudhurio ya kina mama kuja kliniki, sababu tunatarajia mama aje chini ya wiki 12 mapema na target ni 60%, lakini walikuwa wanachelewa, tulikuwa kwenye less than 20, lakini sasa tunavyoongea tumeshafikisha zaidi ya asilimia 52. Kwa hospitali tunaweza kufaidi kwa sababu kwanza kabisa kwenye swala pia la matumizi ya data. Huko nyuma kwa kweli tulikuwa tunazalisha data zetu, lakini unakuta hatuzitumii, lakini wao walivyokuja waweza kutufundisha namna ya kutumia data. Kwa kupitia pale pia tulijifunza kujitegemea, maana tulijua hii programu itafika mahali itaisha kwa sababu ya muda mfupi. Tumeweza kuanzisha duka la dawa ambalo sasa pia linaongeza kipato. Pia hata kwenye vifaa, kwa mfano kabla ya huu mradi tulikuwa na delivery bed zilikuwa mbili, lakini sasa tunazo nane. Na tulikuwa na vifaa vya upasuaji C-section, tulikuwa na seti chache kama tatu, lakini sasa tunazo nane. Na hizi delivery seti tulikuwa nazo chache kama sita, lakini tunazo zaidi ya 13 sasa. Kwa hiyo unakuta hata sehemu ya kutoa huduma sasa imeboreka zaidi. Lakini pia tulisema pia serikali tunaishauri kwamba inaweza ikaiga mfano huu kwamba mama apewe, tuna mchakato wa bima kwa wote, mama apewe bima yake, awe huru kwenda kuhudumia popote. Mimi zaidi ni washukuru, ile project ya MomCare imetufunza mengi na tumefaidika nayo.